Viongozi wapya waliochaguliwa wa chama cha wafanyakazi wa bandari nchini Kenya wanataka uchunguzi wa haraka ufanyike kuhusu madai ya wizi wa takriban shilingi milioni 82 kutoka kwenye hazina ya chama hicho. Ukiongozwa na Katibu Mkuu Abubakar Abdullahi, uongozi huo unasema kuwa madai hayo ya ubadhirifu yanayohusisha akaunti ya chama hicho katika sako ya bandari yalitokea kabla ya uongozi huo mpya kuchukua hatamu za uongozi. Kulingana na Abdillahi, suala hilo limeripotiwa kwa idara ya uchunguzi wa makosa ya jinai DCI.
The account. We have three accounts, Bandari, we have ABSA and Housing Finance. So I'm giving that instruction as General Secretary. Maybe by tomorrow we start auditing all the accounts ili tujue kuna nini iko ndani na kuna nini hakuna, kwa sababu Bandari Sacco tumeona pesa yote ilichukuliwa, kuna loans zilichukuliwa almost 80 million, na tukiangalia breakdowns hatujui imeenda vipi.